Ni rahisi kidogo. Ningeliomba tu kwa unyenyekevu ya kwamba wachungaji tu waje mbele ili wajue hawa waweze kuwapa heshima yenu. Karibuni wachungaji, tafadhali naomba kwa dakika moja tu. Ninaomba mfike ili watu wawatambue. Karibuni wachungaji. Jumapili ndio tutamalizia yote, lakini leo ni kujulikana, tunawakaribisha. Karibuni. Utasema tu jina kwa mtoto. Naomba kwa leo jina tu na mahali unatoka, na wewe uliyekaa waangalie vizuri hawa. Popote utakapokutana nao katika semina hii, tafadhali wape heshima yao. Kama amepotea njia, muonyeshe njia. Haya, patie mic. Haya, anza tu. Jina na mahali umetoka, na Yesu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni John Mulwa, pastor kutoka Machakos.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa na wasalimu nyote, hamjambo? Pia mimi si jambo, ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Joshua Ndetei kutoka Mpakani. Asante.
Amina.
Haleluya wapendwa, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nami nashukuru Yesu kwa nafasi hii. Kwa majina yangu ni mtumishi Judy wa Alex wa Yesu. Namba plate yangu haiko, lakini iko nyumbani. Mbarikiwe.
Amina.
Sorry. Mimi nahudumu pande za Lungalunga, mahali panaitwa Musunga, Beroya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina Pastor Josephat Rua kutoka Bida Matano Mane.
Amina.
Haleluya. Jina langu naitwa Joyce Chihio na hudumu Matano Manne. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane hewani.
Amina.
Kwa majina ni Pastor Jacinta, natokea mpakani, sehemu inaitwa Godo.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hebu tusalimiane hewani. Haleluya. Naitwa Pastor James Juma, natoka Kiwegu, Lungalunga. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Peter Kilingo, natoka Suini upande wa Lungalunga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu tusalimiane hewani. Kwa majina naitwa Anna Sami, ni mama wa wamama Wakane Mwalewa.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Asifiwe Yesu kanisa.
Amina.
Amen.
Amina.
Nami kwa majina naitwa Susan Mtio. Mimi ni Mkamba kutoka Ukambani, na Wakamba wanaokoka, na mimi nimeokoka.
Amina.
Yesu Kristo ni Bwana wangu, Mwokozi wa maisha yangu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Neno moja tu, mkanyage nyayo za Elijah kama Elisha. Yesu awabariki.
Amina.
Niko chini ya Apostle Esther kutoka Rongai.
Amina.
Sifiwe Yesu, apewe sifa Mwokozi.
Amina. Amina.
Namshukuru sana Baba Muumba mbingu na nchi. Kristo ni mwema, ni wa ajabu. Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa majina ni mtumishi Esther kutoka Rongai, Nairobi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa, asifiwe sana.
Amina. Amina.
Nashukuru Mungu kwa kuniwezea kufika mahali hapa siku ya leo. Namshukuru sana. Haleluya.
Amina.
Kwa majina naitwa Penina Msangu, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amina.
Lakini nimesikia wivu wa kwamba kumbe kuna Plate number. Hey! Haleluya.
Amina.
Plate number yangu ninayo, ni kwa vile kuna kitu nimenyakua.
Eh. Ah, ah.
Haleluya. Ninayo, nimeacha nyumbani.
Eh.
Kwa hivyo hapo sasa Mungu ni ashukuru. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka, nampenda Bwana, ni Mwokozi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josephine Peter kutoka Mpakani, kanisa ni Mwalewa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Esther Martin.
Mm. Mm.
Huyu hapa ni mume wangu.
Amina. Mm.
Nimebarikiwa na watoto wa kike watatu, na pia Mungu amenineemea, nimeitwa mama wa kanisa kule Lungalunga.
Mm. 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 Amina.
Mungu awabariki.
Amina. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kitu ambacho nilikuwa nataka kusema, kuna mtumishi wangu pale, niko chini yake, mama mtumishi Mapenina ndio ameniambia kwamba nisimame.
Mm. Mm.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Pia nimebarikiwa na Yesu, amenipa mke mwema.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Ndio. Amina.
Kwa majina naitwa Martin Njomo, tuko mpakani.
Mm. Mm. Mm.
Yesu anatupenda, Kristo ni Bwana.
Amina.
Barikiwe.
Karibu sana, karibu sana. Inaonekana uchungaji unakuja very soon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Mimi ni mwenyeji. Kuna asiyenijua? Eh? Ati tunafanana na nani? Na huyu? Huyu ni mdogo wangu, mimi ndio mzee. Huyu ni mdogo wangu. Ndio tunafatana. Yeye ndiye tunafatana. Amina. Ile mambo ya number plate nilikuwa nikimudai sana, na nikamwambia mimi utembea na number plate yangu.
Amina.
Sije nikaanza kuona visichana vikiniambia x, x, x. Kuja. Amina. Haleluya. Najua tunakula wakati, lakini nataka niseme kitu kimoja. Maandiko inasema sisi ni mwili mmoja, na wakati ninamdharau na kumwacha inamaanisha sisi hatuko mwili mmoja, tuko miili miwili. Kwa hivyo wengi waige mfano ule ambao tunaanzisha leo, si mambo ya jana, kile tunaanzisha saa hii. Kama ni semina ikitangazwa mahali, tembea na mke wako. Mama wa matano amekuja na mzee wake hakusimama. Huyo mzee asimame tu. Tunamuita mzee baba. Wacha awasalimu na aseme jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono tu. Muko na furaha? Sote tumeokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni mzima, nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu amekuwa ngao yangu, amekuwa tumaini langu katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa tusiongee sana. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Charlotte Maundu. Maundu ni huyu mzee amesimama hapa mbele yenu. Natumaini kila mmoja anamjua. Mungu awabariki. Tuendelee kutumainia Yesu katika safari hii. Mungu awabariki.
Haleluya. Jina linajulikana na kila mtu Kenya mzima, hata nje ya Kenya. Sina haja ya kulisema. Mubarikiwe sana.
Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Sima peke yake si tamu mpaka iwe na mboga, na ndiyo maana mtu yeyote anayepika sima ni lazima apike na mboga, lakini sima peke yake si tamu.
Sasa si umenielewa? Ukiwa peke yako, si umeelewa? Katika ndoa kuna ndoa ya mtu mmoja, kuna ndoa ya mtu mmoja. Ndio maana sima si tamu peke yake. Mtu anayepika sima atapika mboga. Pigia Yesu makofi. Wapenzi wawili wanaoishi pamoja na wanasema wameoana, lakini kuna tatizo moja ya kwamba yule asiyempenda mwenzake atamtambulisha wakati ameondoka. Pengine tuko hapa kwa semina, unasikia Martin anasema, Martin huyu hapa anasema mke wangu namjua, alikuwa hapa sasa hivi, alikuwa hapa. Bibi ya Martin anasema unamjua mume wangu, alikuwa hapa sasa hivi. Yaani wapenzi wawili wasiopendana hutambulishana wakati mwenzake ameondoka. Mume wangu alikuwa hapa akaondoka, mbona hukusema wakati alikuwa hapo? Pigia Yesu makofi mazuri.